Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumati'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotujalia siku ya leo na akatupa taufik ya kuanza darsa letu hasa baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na darsa zilizokuwa zimeambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tukiwa katika mwezi huu wa Shawwal, tunategemea insha Allah tuanze darasa zetu kuhusiana na visa vya mitume, na hasa leo tunaanza na kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ni kisa kirefu na ni kisa chenye kusisimua na ni kisa kina mafunzo makubwa katika Uislamu wetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kisa chake kimezungumzwa sana na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, na kimezungumzwa kwa muundo katika aya na katika sura, na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamzungumza sana, na maasumina maimamu wetu alayhi musalamu vile vile wamezungumza sana kuhusiana na baba yetu Ibrahim alayhi salam. Na amezungumzwa hivyo na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na Ahlulbeiti alayhi salam kwa sababu Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ni muassis, ni mwanzilishi wa mambo mengi sana kama tutakavyoona katika darasa hili. Ni mwanzilishi wa mambo mengi, na insha Allah yote hayo ni mafunzo makubwa. Kwa hiyo tutajikita katika kisa hiki cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam.
Na utangulizi wa aya tunayoifungulia maudhui yetu hii ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika Surat Al-Imran. Mwenyezi Mungu akisema, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin anna awla an-nas bi Ibrahim lilladhi ittaba'uhu wa hadha nabiyyun walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Amanna billah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hii ndiyo aya tunayoanza nayo inayotufungulia darasa letu hili ambalo ni refu sana kama nilivyosema, lakini lina msisimuko wa aina yake na lina mafunzo makubwa mno. Lau tungeyabeba na tukashikamana nayo, tunafaulu katika dunia yetu kama ambavyo tutafaulu insha Allah siku ya Kiyama. Lakini kwa kuanza, tunaanza mwanzo kabisa jina hili, maana ya kuitwa Ibrahim ni nini? Maana ya jina hili? Jina hili ni jina tukufu kwanza, ni jina tukufu mno na ni jina zuri sana. Miongoni mwa sababu au miongoni mwa maana ya jina hili, lina maana nyingi, nasi tutazitaja baadhi. Kwanza, kuitwa hivyo ni kwa sababu ni baba wa wengi, ni baba mlezi wa wengi, ndio maana akaitwa Ibrahim. Maana nyingine ameitwa hivyo ni kwa sababu ni baba wa mitume. Baba wa mitume ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Likimaanisha jina hili ambayo ni baba wa wengi, ni baba mlezi wa wengi, ni baba wa mitume. Na hili kuitwa Abul Anbiya ndio jina ambalo limebeba mashuhuri zaidi, baba wa mitume. Na linamaanisha jina hili la Ibrahim kuwa ni mwingi wa imani, ni hodari katika uongozi, na pia ni mtiifu wa kupitiliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni jina linalobeba ni mwingi wa busara na ni mwingi wa hikma na imani iliyokuwa thabit. Na katika imani iliyokuwa thabit ndio hapo akaitwa ni baba wa tauhidi. Ibrahimu anafahamika ndio Baba wa tauhidi, baba wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyokuja kuona kuanzia kuzaliwa kwake, maisha ya kuzaliwa kwake, namna alivyozaliwa. Tuna mengi sana ambayo hatuyafahamu kuhusiana na Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, na insha Allah katika darasa zetu hizi tutaona mengi ya ajabu katika maisha ya mtume mkubwa huyu ambayo ni baba wa mitume, ni baba wa tauhidi, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hizo zote ni bado maana ya kuitwa Ibrahim. Jina hilo vile vile linabeba ni mvumilivu, uvumilivu. Kuitwa Ibrahim unabeba maana ya uvumilivu vile vile, na pia linabeba maana ya ukarimu. Na yote haya ni somo. Tunajua uvumilivu wake, tunajua ukarimu wake, na vile vile linabeba maana ya upole. Na pia maana ya Ibrahim linabeba maana ya huruma. Hayo ni maana halisi ya jina Ibrahim, ambao kwa ujumla wake unaweza ukasema jina Ibrahimu linaashiria mtu mwenye tabia njema, mwenye nguvu ya kiroho ya kitauhidi na anayoheshimika. Hiyo ndio maana ya Ibrahimu alayhi salam. Ukitaka kuyakusanya yote haya niliyoyataja majina au maana hizo, unaweza ukataja kwa kueleza hivi: maana ya Ibrahim linaashiria mtu mwenye tabia njema, mwenye nguvu ya kiroho, tauhidi yake ina nguvu mno, haitingishwi hata kidogo. Pia ni mtu mwenye kuheshimika. Hiyo ndio maana ya Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ambao pia maulama wakatupa maneno kuhusiana na Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, wakisema ukijifunza kutoka kwa baba yetu Ibrahim alayhi salam, ukajifunza kutoka kwa Nabii Ibrahim, utaelewa kuwa na mafanikio ya kweli ni kusimama na haki hata ukiwa peke yako. Kimsoma Nabiullah Ibrahim, baba wa mitume, baba wa tauhidi, ukijifunza kutoka kwake utaona mafanikio ya kweli ni wewe kusimama na haki hata kama utakuwa uko peke yako. Ndio hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia Ammar bin Yasir juu ya kumfuata Ali bin Abi Talib alayhi salam, hata kama atamuona Ali yuko peke yake. Na Bwana Mtume akazungumza maneno hayo wazi: ewe Ammar, utakapowaona watu wamefuata njia, watu wengi wamefuata njia, wamekimbia, wako na njia fulani, wengi sana, kisha ukamwona Ali bin Abi Talib alayhi salam amefuata njia peke yake, yuko peke yake, mamia, maalfu, mamilioni ya watu wako na njia nyingine, kisha Ali yuko peke yake na njia yake. Fuata njia aliyoifuata Ali ibn Abi Talib. Ni kwa sababu gani? Li'annahu Aliyu ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndio Bwana Mtume anamwambia ya Ammar, idha ra'aita an-nas salaku wadi wa salaka Aliyun wadin ukhra fasluku wadi alladhi salakahu Ali lianna aliyan ma'al haqq wal haqq ma'a Ali. Watu wamefuata njia wengi, usishughulike nao, mwangalie Ali yuko wapi. Na ndio hayo maneno aliyoyasema Imamu Ali alayhi salam katika vita vya Jamal, ziliposimama makundi mawili yanapigana. Imamu Ali yuko upande na upande wa pili kuna maswahaba na wanaongozwa na mtu anayetoka katika nyumba ya Bwana Mtume vile vile, mke. Vita vya Jamal tunavifahamu, ilikuwa ni baina ya Ali na upande wa pili ni mama yetu Mama Aisha. Wanapigana vita wenyewe hawa, na wote unaweza kusema wametoka katika nyumba ya Bwana Mtume. Bwana Imamu Ali kalelewa na Bwana Mtume na ni ndugu yake, na huyu ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kila kundi limebeba masahaba vile vile. Ili kundi la Ali lina masahaba na kundi la mke pia vile vile lina masahaba, lakini panga zao zimenyanyuliwa, wanapigana wao kwa wao. Sasa waliohudhuria katika vita vile wakachanganyikiwa, tuo upande upi? Huku wanamwangalia ni mama Ummul Mu'minin, na huku ni Ali ibn Abi Talib, imamu na khalifa wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuchanganyikiwa hivyo, Imamu Ali akawaambia, angalieni haki iko wapi, msiangalie nyuso, msiangalie sura, angalieni haki iko pamoja na nani, ndio muo upande huo. Na bila shaka ukiangalia ni Bwana Mtume alishasema Aliyun ma'al haqi wal haqu ma'ali, yaduru ma'ahu haithu ma dara, anazunguka na hii haki popote atakapokuwa, popote akienda Ali yuko na haki, hajawahi kutenganishwa au kujitenga na haki. Sasa ndiyo haya maneno ambayo tunaambiwa na maulama, ukitaka mafanikio ya kweli ni kusimama na haki hata kama utakuwa peke yako. Na hii ndio najifunza kwa Nabiullah Ibrahim, alikuwa ni peke yake, lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatumia jina, alikuwa ni umma, ni yuko peke yake, lakini nguvu alizokuwa nazo, tauhidi aliyokuwa nayo, uimara aliyokuwa nao, ushupavu na ushujaa aliyokuwa nao, ni kama vile ulimwengu mzima ameubeba yeye. Amekuwa ni umma Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hilo ndiyo jina, maana ya kuitwa jina hilo. Vile vile kaja katika riwaya za maasumina alayhimussalam, akiulizwa mmoja katika maimamu, kwa sababu gani sumia Ibrahim Ibrahim, kwa sababu gani ameitwa jina hili? Hizi maana nilizozitaja ziko na hii pia kutoka kwa maimamu vile vile alayhimussalam.
Akasema li'annahu hamma fabarra, waqila annahu hamma bil akhirah faburia min ad-dunya. Kuitwa hivyo kwa sababu hamu yake kubwa ilikuwa ni akhera, na dunia hakuipa kipaumbele hivyo. Dunia aliona ni ya kawaida, lakini uimara wake, juhudi zake, maisha yake, kila jambo analolifanya, hatua yoyote anaifanya ni kwa ajili ya akhera. Hamma bil akhira, akili yake ilikuwa kwa ajili ya akhera. Ndio kuitwa Nabii Allahi Ibrahim kwa hili jina ambalo ni zuri. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, ni jina zuri mno. Sasa tumechagua kuanza kwake, kuanza kusoma kisa cha Nabiullahi Ibrahim ambalo jina linabeba maana hii, ambayo ndiyo baba wa mitume, ambayo ni baba wa ulimwengu, ni mtume ambaye tutaweza kuhatilifiana kuhusiana na mitume wengine, lakini kwa Ibrahim kila mmoja anajipendekeza kwake. Aya niliyoisoma, Mwenyezi Mungu anayeonyesha namna kila mmoja anasema Ibrahimu ni katika sisi, japokuwa Mungu anakataa hiyo. Ma kana Ibrahim Yahudiya wala Nasraniya, hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara, walakin kana hanifan muslima, alikuwa ni Muislamu safi, alikuwa ni Muislamu safi. Na ndio vile vile Imamu As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi akasema, ma ala dini Ibrahim ghairuna wa ghairu shi'atina. Ibrahim hakuwa katika dini nyingine yoyote, alikuwa yuko katika dini hii ambayo sisi Ahlul Bait tuko, na ndio hii dini ambayo mashia wetu wako. Hii hadithi na riwaya inahitaji kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ndio maana tunasema tunafuata mila ya nani? Nabiullahi Ibrahim. Sasa imamu anasema sisi maimamu tuko katika dini aliyokuwa nayo baba yetu Ibrahim, na wafuasi wetu wako katika dini aliyokuwa nayo Nabiullahi Ibrahim. Ndiyo maana tunapomswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamswalia na ahali zake, na pale pale hatuachi kumswalia Ibrahimu na ahali zake, zinaenda sambamba. Wengineo wengi hawako katika mila hii. Si tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa barakta wa tarahamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hiyo ndio swala ya kumsalia Bwana Mtume, yeye pamoja na ahali zake Na Ibrahim pamoja na ahali zake, japokuwa hii tafsiri itakuja ahali zake ni akina nani huko mbele tutakuja kuona. Salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Sasa maimamu wetu wanasema hivyo, na vile vile katika maana ya jina lake likawa linaongezwa Ibrahim Khalilullah, na pia katika riwaya zetu zikawa utakapoita jina Ibrahim ongeza na Khalil, ni rafiki, usilikatishe. Yani limeenda limekuwa kama ni vile jina moja, ni baba yetu lakini pia ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijamii yupo na kwa Mwenyezi Mungu yupo, hakutenganishwa na hili. Ndio maana tulisema jina Ibrahim linabeba ukarimu, linabeba upole, linabeba kadha wa kadha. Na ndio maana Waarabu wakasema, au maneno yaliyosemwa sijajua ni riwaya au ni makula, alismu alal musamma. Hiyo ni riwaya au ni maneno? Naam, ni makula. Alismu alal musamma, jina limeambatana na muitwaji. Ukiitwa Karimu basi ujipambe na ukarimu, si ndio? Na majina mazuri ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana alikuwa akiyabadilisha majina mabaya, akikuta jina baya analibadilisha, kwa sababu jina kikawaida unapoitwa linatakiwa liambatane, tabia zako ziendane na jina. Ukiitwa Abbas, mwangalie Abul Fadl Abbas alivyokuwa. Alikuwa halali kwa ajili ya familia, alikuwa halali kwa ajili ya wafuasi wa Uislamu, alikuwa halali kwa ajili ya kuhudumia mayatima, wajane, akitafuta maji, akitafuta chakula. Hakukubali hata mara moja. Abbas alikuwa na hasira, sio zile hasira za ovyo ovyo, hasira kuona haki iko na watu wanaifanyia kazi. Kwa hiyo ukiitwa hivyo linaendana. Ukiitwa Hasan ni mwema, liendane. Likiitwa Muhammad liendane. Alismu alal musamma, jina liendane na tabia. Lisiwe jina hivi unaitwa Fatima lakini hauna chembe ya mwenye jina hilo. Unaitwa Zainabu, hauna chembe la mwenye jina hilo. Kwa hiyo tujitahidi tuendane na hayo kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Imamu al-Askari vile vile anasema kwa kuitwa jina Ibrahim Khalilullah, kuitwa hivi, na wakawa wanasisitiza msiyatenganishe majina hayo, usiyatenganishe. Ni kwa sababu gani? Sababu zimetajwa nyingi na maimamu. Moja ya sababu ya Imamu al-Hasan al-Askari anasema likuthrati salawatihi ala Muhammadin wa ali Muhammad salawatullahi alayhim ajma'in. Na ndio maana tunasema Ibrahim kana hanifan muslim, alikuwa Muislamu.
Na riwaya ya Imam Jafar as-Sadiq anasema sisi ndio tuko katika dini ya Ibrahimu na mashia wetu. Sasa kuitwa hivi ni kwa sababu ya wingi wa kumswalia Bwana Mtume na familia ya Bwana Mtume. Si tunaelewana vizuri? Hayo ni maneno ya Imamu al-Askari. Na sisi tunapomsoma Ibrahimu, ndugu zangu, tunasoma ili tuongeze tauhidi na imani kwa Bwana Mtume, kwa Mwenyezi Mungu na Mtume na Ahlul Baiti. Tubebe uhalisia huu, tuingie, tubobee kwa maasumina wetu alayhimussalam. Sasa Imamu al-Hasan al-Askari anasema Mwenyezi Mungu alimfanya kuwa ni rafiki kwa sababu ya tabia yake ya kumswalia sana Bwana Mtume na Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana na sisi tunapomswalia Bwana Mtume na Ahlul Baiti zake, kwa ule urafiki uliokuwepo mkubwa, hatuachi kumswalia Ibrahimu na ahli zake, kwa sababu ni familia moja hii, ni undugu huu, ni urafiki wa kipekee, ni urafiki, ni undugu, ni ujirani, ni ukaribu wa kiimani. Ndio maana hatutenganishi. Sasa na wewe ukiwa na tabia hiyo ya kumsalia Bwana Mtume, utakuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili kutoka hii inatoka kwa Bwana Mtume vile vile, inatoka kwa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mattakhadha Allahu Ibrahim khalilan illa liit'amihi ta'am wa salawatuhu bil-layl wan-nasu niyam wa salatuhu alayya. Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa Mwenyezi Mungu amemfanya Nabiullahi Ibrahim kuwa ni rafiki yake, ni rafiki mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Na huu rafiki utakuja kuuona vile vile maisha ya siku ya Kiyama, kwa sababu tumesema kisa hiki ni kirefu mno. Hapa bado tunashughulika na jina tu, maana ya kuitwa majina, bado hatujaingia kuzaliwa kwake na maisha aliyoishi. Ala kulli hal, tusitangulie mada, bado tuko kwenye jina. Kwa hiyo anasema ameitwa hivyo kuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kulisha watu chakula. Hakuwa mchoyo. Ndio watu sema Ibrahim ni upole, ni ukarimu, hakuwa mchoyo. Na huku utakuja kusoma riwaya kadhaa, hajawahi kula peke yake katika maisha yake yote. Anakula tu peke yake hivi, haijawahi tokea kwa Nabii Ibrahim. Anawatafuta watu wa kula naye. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na kulisha ni kitu muhimu mno, na nyote mnajua kwa Ahlul-Bait, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Sababu ya pili, na ni mwingi wa kuswali sala za usiku na watu wamelala. Wa salawatuhu billayli wan-nasu niyam, watu wamelala, yeye anaamka usiku anaswali, hakuacha sala za usiku. Hiyo sababu ya pili. Na sababu ya tatu ni wingi wa kumswalia Bwana Mtume na ahli baiti zake alayhimussalam.
Hiyo ndio ikampa sifa ya kuitwa Ibrahim Khalilullah. Wacha nimalizie riwaya hii moja. Hizi darasa zetu inshallah tutajitahidi sana, huu ni utangulizi, lakini tutajitahidi sana zisizidi nusu saa au dakika 40 ili ziwe fupi fupi. Hadithi au riwaya kutoka kwa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam anasema, lamma ittakhadha Allahu Ibrahim khalilan, pindi Mwenyezi Mungu au zama Mwenyezi Mungu alipomfanya Nabiullah Ibrahim kuwa ni rafiki yake. Mungu amemchagua wewe ni rafiki yangu kwa zile sifa tatu alizozisema Bwana Mtume: kulisha chakula, kuswali sala ya usiku watu wamelala, na kumswalia Bwana Mtume. Sifa hizi tatu ndizo alizozibeba. Sasa anasema Imam Jaafar Sadiq, baada ya zama Mwenyezi Mungu alipomfanya sasa kuwa wewe Ibrahimu ni rafiki yangu, atahu malakul mautu bibishara, malaika wa maut wa kuchukua roho alimwendea Nabiullah Ibrahim kumpa bishara hii, kumpa habari njema hii. Alkhillatun fi suratin shabun abyad, Malakul maut alimwendea akiwa katika sura ya kijana mweupe mzuri mwenye kupendeza, ananukia vizuri. Alimtokea akiwa katika sura nzuri namna hiyo. Fadakhala Ibrahimu dar, Nabiullah Ibrahimu akaingia nyumbani kwake. Fastaqbalahu kharijan min ad-dar, Malakul maut akampokea Nabiullah Ibrahim. Yani Malakul maut alipokwenda kwa Ibrahim akaingia ndani. Sasa wakati anakuja Ibrahim, Malakul maut anampokea. Yani ameingia kama kwake sasa. Si tunaelewana vizuri? Wakana Ibrahim alayhi salamu rajulan ghayuran, Ibrahim alikuwa ni mwingi wa wivu kiasi ambacho kama inavyosema riwaya hapa, wakana idha kharaja fi hajatin aghlaqa babahu wa akhadha miftahahu, alikuwa akitoka nyumbani kwake haachi mlango wazi, anafunga mlango na anaondoka na ufunguo. Haachi mlango watu kuingia ingia hovyo kwenye nyumba yake. Yani alikuwa na ile kitu, sio nyumba inaingiliwa hovyo hovyo, inaingia toka, haina mpangilio. Na hili nalo ni somo katika familia, katika nyumba zetu, sio si kama sokoni. Na pia tunaambiwa tuzifanye nyumba zetu kama soko, tuzifanye nyumba zetu kama stendi ambayo saa yote mtu anaenda anatoka anaingia, sio hotelini. Sasa Imam Jafar Sadiq anasema alikuwa ni ghayura, hawezi kuacha mlango wazi. Kwa wakati huo ilivyokuwa ni kama vile ni kijana labda na nini, kwa hiyo ni kama vile watu wanaingia tu marafiki geto na nini. La, la, la. Kwa Nabiullah Ibrahim haikuwa nyumba yake ni geto la mtu kuingia hovyo hovyo. Sasa anasema alikuwa akitoka anafunga mlango na anaondoka na ufunguo. Sasa Malakul Maut ameingia ndani, wakati anakuja yeye anafungua, huyu ndiye anampokea. Faqala, akasema Nabiullah Ibrahim, ya Abdullah, ma adkhalaka dari, Nani aliyokuingiza kwenye nyumba yangu? Umeingiaje kwenye nyumba yangu? Kwa sababu Malakul Maut yuko katika umbo la kijana, si ndio? Lakini kijana mzuri, amevaa nguo nzuri, ananukia vizuri, lakini ni umbo la kibinadamu. Nani aliyokuingiza wakati yeye haachagi mlango wazi na hakuna mtu anaingia na amefunga? Si bila shaka utashtuka, sio? Ndio akamuuliza, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ya Abdallah, ma adkhalaka dar, nani aliyokuingiza humu? Umeingiaje humu ndani ya nyumba yangu? Nimefunga. Faqal, akasema Malakul Maut, rabbuha adkhalniha, Mola wa hii nyumba ndiye alioniingiza. Haya maneno na Ibrahim kama tulivyosema ni baba wa tauhid, akitajiwa Mola akarudi nyuma, kwa sababu ni majibu mazuri yanatoka kwa malaika na sura yake ni nzuri na jibu ndio hilo zuri, akarudi nyuma. Faqala Ibrahim, rabbuha ahaqqu biha minni faman anta, umemtajia Mungu au Mola wa hii nyumba ndiye aliyokuingiza humu. Nikwambie, Mola wa hii nyumba ndio ana haki zaidi kuliko mimi. Angalieni tauhidi ya Nabiullah Ibrahim. Mola wa hii nyumba ana haki zaidi kuliko mimi. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Qal malakul maut, mimi ni malakul maut, mimi ni malaika wa kuchukua roho za watu, ambaye sote tunajua anaitwa nani? Malakul maut. Mashekha waumini, anaitwa nani malakul maut? Inshallah. Fafazaa Ibrahim. Ibrahim alipotajiwa malakul maut fafaza, akashtuka kidogo, sio? Kwa sababu malakul maut akikutembelea lazima ushtuke. Akashtuka. Faqal ji'tani litaslubani ruhi, umekuja kwa ajili ya kuja kuchukua roho yangu? Faqala la, hapana, sijaja kuchukua roho yako, walakin ittakhadha Allah azza wa jalla khalilan faji'tu bibisharatihi. Bwana wewe Ibrahim, Mungu amekufanya kuwa rafiki yake. Mungu amekufanya kuwa wewe ni rafiki wake, rafiki wa Mungu. Sasa kwa hii furaha hii nimekuja kukupa taarifa hii kuwa wewe ni rafiki wa Mungu. Ndilo hili lililoleta kwa yale mambo matatu aliyokuwa na dumu nayo. Faqala Ibrahim, faman hadha li'ali faman hadha la'alli akhdimuhu hatta amutu. Sasa alipozungumza malakul maut, walakin ittakhadha Allahu azza wa jalla khalila, Mungu amefanya kuwa rafiki, ni kama vile Ibrahimu alielewa kuna mwingine aliyofanywa rafiki. Hii ibara tu namna ilivyokaa, hajamtaja nini, hajasema wewe Mungu amekufanya kuwa rafiki yake. Hii jumla ilivyo haionyeshi hivyo moja kwa moja. Ndio maana Ibrahimu akamwambia, ni nani huyu aliyofanywa rafiki na Mungu ili niwe mtumishi wake mpaka kufa kwangu? Hii ndio tauhidi ya Nabiullah Ibrahim. Nani huyo ambaye ni rafiki wa Mungu, mimi niwe mtumishi wake, ni mgande, nisiachane naye hata kidogo. Qala malakul maut, anta huwa, ni wewe ndio uliofanywa rafiki.
Tunaona ni wewe. Hii ilimtoa machozi Nabiullah Ibrahim kwa kuletewa bishara nzuri ya aina hii. Akaondoka moja kwa moja, riwaya inasema fadakhala ala Sara, akaingia kwa mkewe Sara, faqal anna Allah ittakhadhani khalila, Mungu mtukufu amenifanya kuwa mimi ni rafiki wake. Kwa hiyo ndugu zangu, sitoendelea zaidi ya hapa, tutaishia hapa, lakini tumejifunza katika utangulizi huu wa mwanzo kabisa cha kisa cha Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, tumejifunza juu ya kuitwa jina hili la Ibrahim na kuongezeka kwa Khalil, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jina zuri kwa maana hiyo, tulifahamu hivyo na tumjue Ibrahimu kuanzia katika jina lake, na tumjue kuwa yeye ndiyo baba wa mitume na ndiyo baba wetu sisi, na dini aliyokuwa nayo ndiyo hii dini tunaifuata sisi na familia Bwana Mtume pamoja na Ahlulbeiti na wafuasi wao alayhimussalam. Kwa hiyo inshallah tutaendelea nalo na darsa hili siku ya kesho kunako taufik, lakini kikubwa kama nilivyosema, tuwe tunachukua funzo, tujitahidi katika mengi tunayojifunza kutoka kwa Nabiullahi Ibrahim ambayo yanaendana na maisha yetu, tuweze kutoka hata na moja ambalo tunaweza tukalifanyia kazi katika maisha yetu haya insha Allah. Na kikubwa tusiachane na haki, jitahidi sana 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 kuiandama haki hata kama itakuwa imebebwa na watu wachache. Uwingi si hoja, kama maneno tuliyoyasema katika darasa letu hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki wa kunufaika na masomo haya ya Qur'ani, masomo ya Bwana Mtume na masomo ya Ahlul Bait Rasulillah alayhimus salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasmakum Sheikhna.